NCIC imetakiwa kuwachukulia hatua kali wanasiasa wanaoendeleza siasa za matusi na uchochezi ili kuweka amani siasa zinaposhika kasi mbele ya uchaguzi wa mwaka 2027. Akizungumza baada ya mkutano wa wazee na wa eneo bunge la Tongaren, mbunge John Chikati amesema kuwa wanasiasa wengi wameanza kutoa cheche za maneno ambazo zinaweza kusababisha utofauti miongoni mwa Wakenya. Wazee wakiongozwa na Maurice Kimwela wamemtaka Rais William Ruto kunradhi na kiongozi ama viongozi wengine kukoma hulka ya majibizano na badala yake kuweka ama kuwajibika jukumu walilotwikwa na wananchi. Tazama.
The National Integration Commission to doing its work. Msikubali mtu yoyote agawanye Kenya kwa sababu ya siasa. Please, the National Integration Commission na vitengo yoyote ya polisi na usimamizi wa serikali iingilie, ijue wanasiasa ambao wameanza uchochezi, na wengi tunawajua, and we've not seen any action being taken against them. Please do your work. In parliament, we've had so many people lose their positions in parliament. Ndindi Nyoro, with me, Ndindi Nyoro was the chairman of the budget committee. He was sacked. Omwami Bokose, the MP for Endebess, was the chairman of the health committee. He was removed. They have never abused anyone. My brother Wamboka, don't abuse anyone because you have been removed from the committee. Life will not end because you have been removed from any committee.
Unaporudi kuanza kujibizana na yule ambaye anakutega miguu, hakika utapoteza na utaonekana kama yeye, na mwishowe tutakosa kujua ile ustadi wa uongozi ambao uko nao. Nataka nishauri viongozi wetu wote walio juu mamlakani, wakati mwenzako anayetamani kiti chako anaongea mambo yasiyofaa, wewe nawe ongea mambo ya maendeleo.
Yale ambayo tuliona ambayo ilitendeka kule Bumula haikutufurahisha, kwa sababu tuna culture yetu ambayo inahusu mambo kama ya tohara. Hatuwezi kuchukua mambo ya tohara tuende tuimbie viongozi.
Na